Nyama anaupoteza Never Tigere, mweka ndani Chirwa ndani ya boksi, imetanguza nzuri ile kwa Nado. Nado! Idi Nado! Idi Nado! Gonga gonga zile za vijana wa Namungo, wakakosea katika kugonga gonga, wakagonga kidole, wakajikuta wamejiumiza wenyewe. Kabumbu likaenda kwa Azam FC. Tati kadhaa tu watu sasa wamenyanyuka, ngoma inachezeka. Chirwa hakutaka kuwa mchoyo. Ya nini kizuri kula na jirani yako. Moja tu ameitambariza ile kamkuta Nado, katuliza na yeye moja, ya pili nyavu zinacheka. Inaona mazuri yenyewe. Na hii maana angefanya nini pale? Utamtia lawama za bure. Morris Wetabo, Hashim Manyanya. Manyanya, mwamuzi anasema amesukumwa huyo. Mwamuzi wakati Ali Mnyupe amwambia wajina wake Ali Niyonzima. Tuone nani atapiga. Manyama anasawazisha free kick maridadi kabisa, ukuta ukiwa umesimama na golikipa yuko langoni. Edward Manyama, Edward Manyama anasawazishia Namungo. Wanarejea mchezoni Namungo. Beki wa kushoto, mabeki wachache Tanzania warefu wanaocheza full beki. Kazungusha maridadi sana ile, kipa kajitahidi kwenda kwa kutembea lakini wapi. Edward Manyama sanyavu. Haya, ameiwahi tena, ningenaona Jody, weka nzuri sasa ile kwa Nado. Idi Suleiman Ali Nado anawarudisha tena Azam FC mchezoni, akiwatanguliza kwa mara ya pili. Wakati huu hajafanya ajizi, kausukumizia kwenye nyavu moja kwa moja. Naambia hiyo 23 nimevaa mimi, alivaa Beckham Real Madrid na alivaa Michael Jordan Washington Wizard. Finishing maridadi kabisa anaifanya hapa Idi Suleiman Ali Nado. Amechelewa kidogo tu kijana Hamisi Khalifa, pamoja na kuchanika msamba Jonathan Nahima na haija. System moja maridadi sana ile. Wakati huu ikitoka kwa Jody, ameingia tu akatoa assist ya goli, akaumia alafu akatoka nje. Kazi yake ilikuwa moja tu, kuja kutoa assist ya goli la pili na kurudi kwenye bench. Sasa Hamisi Khalifa piga ndefu ndani kule, toa nje, kona anaenda kupiga Namungo, pengine nafasi kwao hii Namungo. Zoezi linasimamiwa pale na Idi Nado kwamba hili jambo haliwezekani, kona kupigwa hapo haiwezekani. Haya, Mtakatifu wa Kusini Lucas Kikoti, dua za wana Ruangwa ziko naye, jaza ndefu ndani kule, nafasi ile anasawazisha Namungo dakika za mwisho kabisa. Steven Sey, Steven Sey, Steven Sey, Steven Sey anaambia assalamu alaikum, hamjambo Chamazi, mnaendeleaje? Mko sawa sawa? Mwishoni kabisa usiku Namungo anarejea mchezoni, wakati kabumbu ndo linamalizikia hapa. Lucas Kikoti mtakatifu wa Kusini aliiweka ndani kule, kulikuwa kuna namna nyingine. Hawaamini nini wanachokiona uwanjani.